Kwanza baba, tunagonga vifua tu kwamba hii ligi kuu ina mwenyewe na pale juu kuna mwenyewe, kwa sababu haiwezekani mtoto mdogo akaongoza kikao cha familia. Hivi wewe mkubwa ongoze kikao cha familia, mtoto na wewe wetu kakae unataka kuongoza kikao cha familia, haiwezekani. Na ndio maana jana nilipoona ile saa ngapi, saa 3 ile amejiunga na kile kifurushi cha masaa 24, nikaona hawa ngoja tukawakurupushe kesho. Hivi hiki kikundi cha vibaka kinakwenda kuongoza ligi kuu Tanzania bara, ngoja ndio maana nilitembea na fimbo nikasema nikiwakuta huko juu wote bakora, Mpanzu bakora, Chama bakora, yule nani Basagwe bakora, wote nimegaragaza bakora, kwa sababu walikuwa wamejiunga. Ninaweza nikasema ile kwanza wamekaa kwenye msimamo wa ligi kama status. Unajua sasa zilivyo ndani ya dakika kadhaa tu pia imefutika. Kama unavyoona sasa hivi ukienda kuangalia msimamo wa ligi, mwenye ubingwa wake tayari kashaka pale juu. Sasa tuwaambie watoto wa watashindana, lakini hawatoweza. Wana slogan moja ambao wanatembea nao, wanakuambia anakwenda kupunguza kila mechi wanapunguza pointi za Yanga, na sisi slogan tunayokuja nayo wakipunguza leo hii sema kwenda tunajaza.
Ameondoka moja tu FA itakuwa kama haya, kupanga ni kuchagua.
Kwa hiyo wakipunguza sisi tunajaza.
Kwa glasi tano tu tukachukua moja, akachukua hela.
Kila mmoja mechi zake unaona mbele kama unaona sasa wanapochezaga.
Na washauri NBC. Mwisho wa msimu zitasaidia. Na washauri NBC.
Kwa hiyo watashindana, lakini hawataweza.
Wewe ni NBC. Na kushauri godi NBC wewe ukamwambia
Nimepita na baadhi ya mitandao nimeona ametengeneza kile kisimba chao kile.
waambie jamani, hizi tuzo za man of the match hizi glasi zitakuja kuvunjika nyumbani watu wake na mpunga hapa msimu ujao.
Eti kinaonekana kimekaa mlima Kilimanjaro, kimeganda na barafu. Wanasema kinaona baridi. Nikaona toto wanasema amekaa kwenye mlima Kilimanjaro, amekaa kwenye kichuguu.
Weke msimu ujao hela watu wachukue. Yule chama nyumba.
Lakini sasa ukitaka kujua kabisa ni kichuguu, muangalie jana kajiunga saa ngapi?
Yaani chama akiwa na miaka 20
Ilikuwa saa 2:30, leo saa 12 hayumo. Ina maana hata masaa 24 hajakaa.
chama na miaka 40
Sio tuelewana vile. Kwa hiyo waambieni watoto wa Mudi, kila mmoja ashinde mechi zake. Alafu nani bingwa?
Komposha ipi? Komposha ipi?
Tanzania bara na mwenyewe mwenyewe.
Alafu unajua nimekuja kumpumbavu
Nani bingwa wa nchi? Yaani mimi bingwa wa nchi nikae kwenye city. Yaani ile sindikizaji leo nikae kwenye city. Kama unavyoona na mpaka sasa Allan Okello man the match. Alafu tunapuuza na kufananisha Allan Okello na yule Chama na magoli yake offside kule. Hebu Allan Okello ni hatari. Na ni wapelekea wale Singida wakina basi tatu kule juu shaka kwenye mpango wa ligi.
Alafu Dede nimekuja kugundua ndio maana Julia anataka kuwapiga makofi. Sisi tunakwambia kitu kingine, wewe unataka kitu kingine.
Sasa ujumbe ambao nataka niwapelekee wote wa Singida Black Star.
Hao ndio maana Julia.
Kitendo alichokifanya kwa Metacha Mnata za vita atafuta, kwa sababu huwezi kwenda kumhukumu Metacha Mnata ndani ya dakika 10 mechi.
Godi. Kweli. Kilomkuta nini? Mimi wanangu nitakuwa mtakatifu.
Sasa tunawauliza, Metacha Mnata sasa katolewa baada ya kugongwa na yule nani Allan Okello Masa yake na mpendeka kumwita Haaland.
Kama 94 mimi
Sasa boy, baada ya kugongwa pale wakasema nauli ya mechi. Sasa tunauliza, Metacha Mnata karuhusu goli ile kifarao wote huyu walomwamini kana kwa mbili, yani miguu ya bodaboda. Sasa nani shati nani yuko bora? Kwa hiyo ndio maana Metacha Mnata wakati mwenzake anakula vyuma viwili pale, Metacha Mnata kila goli likifungwa mkono mwana anacheka mpaka anachekea chooni kwenye jinsi gani alivyokuwa na furaha. Kwa hiyo ambieni na Metacha Mnata kwa taarifa nilizokuwa nazo nikiwa kama rais wa Tanzania, baba nasikia kafuta picha zote kwenye Instagram mpaka utambulisho wao kaufuta wote, kwamba hitaji tena kwenda kuchezea timu ya vibaka, kwa sababu unakwenda kumlaumu ili goli lile la Allan Okello Haaland, unakwendaje kuudaka ule mpira?
Sasa mbona wewe imekuta nini? Mimi unanichekesha bwana. Niangalia simu yako nachekesha.
Unakwendaje ile inaitwa long rangers, unakwendaje kuya?
Hajatikisika, lakini
Nimesema
hajatikisika.
alitikisika, unakwendaje? Ile inaitwa long rangers, kitaalamu inaitwa long rangers au block au fantastic.
Haya, amewalipa shilingi ngapi?
Unakwendaje kudaka fantastic wewe? Unakwendaje kudaka kwa mfano?
Huyu umekutana naye
Haya sasa, na ndio maana wakati chuma cha pili wakati kinaingia pale shati lao lori amini ile, tukaambia toa huyo, toa kipa huyo.
huyu kakuchukua kabisa kopi yako.
Sasa pale itakuwa ingia kiongozi mmoja enda kadaki. Mbona amemwamini wewe? Kala chuma ngapi pale? Kala kamba mbili. Haya, huyu naye shati ili nondo limeuza. Haya, Metacha Mnata na huyu golikipa alomwamini alomuingiza kinguvu nguvu na muamini. Kala chuma ngapi? Naye angemtoa. Sasa nani kauza, nani hajauza? Kwa alouza alokula chuma mbili, kala miguu ya bodaboda miwili. Kwa tuambie viongozi wa nani hao wanaonekana viongozi wa Singida hata mpira kitu kumbe hajacheza. Unakwendaje kudaka mpira wa Allan Okello Master?
Bonge na mambo yake nani yake bonge na mamake.
Haaland unakwendaje kudaka? Nikiwa kama rais wa Tanzania, pia mimi nachoshukuru kwamba wale vibaka nishakurupusha kwenye msimamo wa ligi.
Bonge nakwambia ukimaliza chukua nani yako.
Kwa tayari washakwenda kucheza nako chezaga.
Mimi nianza kukushikia.
Leo tena toto la Mungu tena siku ya Jumatatu.
Kwa mara mwisho usinijue na kuniona sehemu yoyote.
Mechi hizi 6 sio 7 zilizobakia, kila mmoja tunahakikisha anaacha shati.
Tatu nimeona.
Huyu Singida Black Star kashakulanda.
Sasa nini amemaliza, mimi naanza kushika
Singida Black Star tunaposemaga tawi letu kivipi kwanza?
Pombe ya ngomani wana.
Pombe ya ngomani lile toto lake lile walipokutana kaka na dada jana, yale Coastal Union. Yule ndo kaka na dada sasa. Hivi angalia kwanza vigezo walivyovivaa. Angalia yule Coastal Union. Coastal Union ana kijezi chekundu, Toto la Mudi ina jezi nyekundu. Haya, nani kaka nani dada hapo? Wale ndo kaka na dada, lakini Singida kwanza, Singida wenyewe alikuwa anakuja kuchukua point 3 muhimu, ila kaingia kwenye mfumo. Huo unaona mpaka wakashindwa kumwamini Metacha Mnata akamtoa. Haya, mleto mle muamini naye kala chuma mbili. Huyu Metacha Mnata sio muamini, kala chuma moja. Huyu alomwamini kala chuma mbili. Na ungemtoa, ungemchukua sasa kiongozi yoyote ambaye unamwona anamwamini, amfia timu, angeenda kudaka. Mbona ameshindwa kumtoa akaenda kudaka huyo kiongozi ambao wanaona yuko bora? Sisi sasa hivi ogopa Yanga kwenye dakika za lala salama hizi kwenda kutangaza kombe la Golden Deneko. Ogopa sana kaka. Ndio maana nasema kila Mungu ashinde mechi zake. Na ukimwona mtoto wa Mungu ameongoza ligi kuu Tanzania bara, angalia Yanga hajacheza ana muda gani eh? Na ndio maana hata akikaa kwenye msimamo wa ligi.
Unakwenda kukaa kama status tu, muda wowote nafutika. Si unaona mpaka sasa hivi status ishafutika sasa hivi. Waambie wakacheza nako cheza. Ah, kukaa mlima Kilimanjaro ukaa kwenye kichuguu kaka, kaka.
Utazilinda pointi 2 mpaka mwisho.
Ninakwambia hivi, tunakwenda kutangaza tena sio pointi 2. Baba, unataka nikutabirie tunakwenda kutangaza ubingwa na pointi ngapi?
Niambie.
Tano. Kamata hiyo hapo beka.
Tano.
Tano. Mimi nimekwambia mimi. Mtoto wa Mudi katikati hapo linakwenda kupoteana kaka. Ah, mtoto wa Mudi anakwenda kubeba kombe gani? Mtoto wa Mudi kubeba makombe ya siasa kama yale ya muungano, mtani jembe, makombe ya ulevi. Hayo ndo lakini makombe kwenda kushiriki ligi ya mabingwa kaka. Waambieni ubingwa wao kwenda kumuonyesha goli lao la offside yule Lio, goli la Chama ile unalizungumzia. Huo ndio ubingwa wao. Kumshangilia Chama, huo ndio ubingwa wao. Lakini kombe la Golden Leaf baba, labda bebe ujauzito sio kombe kaka, kombe nalo mimi natamba nalo kaka. Na ndio maana ukiangalia yake mwenyewe kashindwa kuchukua pointi 3, utachukua na mtuma Azam au yule nani yule TRA. Sasa kama umeshindwa kuchukua pointi 3 kwa wewe, unakuwaje mtume mwanaume mwenzie? Njoo wewe sasa, mwambieni kama anajiamini. Mwambie kwenye ligi kuu tushamalizana naye, mwambieni aingie kwenye FA finali, nusu finali siwezi kukutana naye. Mimi nenda namkunguta yule shoga yake yule mfunga madishi yule, alafu yeye amtoe yule shoga nani kitoto chake kile kidada yake kile kinani kile kikosi Union, alafu tukutane finali popote, iwe mbinguni peponi au tujifukie tu, tukija kutoboka kama kumbi kumbi tena kombe la FA. Mimi mtoto wa muda atashinda, lakini hataweza kaka. Hebu ni kila mmoja ashinde mechi zake kaka. Wanaongoza kwenye ligi kuu kama kwenye status kaka. Mtoto mdogo la toka lini mtoto mdogo akaongoza kikao cha familia chama pia kule yule basa kwa kwenye ligi piga wote.
Kila la Asante.